Jambo la pili, kabla waje kutuita mkutano wa hii transformer, kwanza waje kwanza wa connect pale, watupe irudi kwanza, stima zirudi, alafu wapange watupatie notice student leaders, wanabiashara wa KM, landlords, community na any interested party.
Moja irudi. Na hakuna mtu alituma mtu afanye repair.
Watuite
Wacha amalize alafu.
watuite, watupe notice, watupe notice.
Hakuna mtu kufanya repair.
Sisi zote tujipange, tukuwe na mkutano moja, tukue tuje pale kwa kiwanja,
Mkutano moja. Na hakuna mtu alituma afanye repair.
watuulize, watuelezee. Sisi tuna interest ya kubeba hii transformer kutoka KM kuipeleka kule kwingine, sababu ya hii, sababu ya hii, watutu convince kabisa it's their property. Lakini si watuweke kwa giza, watutese ati sasa that's adding more harm to, and we are already wounded.
Waliza. That is insecurity.
Kwanza waje warudishe pale, ama tupee ruhusa, tunaweza tuna engineers hapa, we can organize watu wapande pale warudishe, then waorganize ile siku watakuja, tuje tu address kuhusu hii transformer.
Mimi Bwana Chief, nina swali moja. Wakati last year tumekuwa na shida ya transformer hii, Kenya Power hiyo hiyo ilikuja wakatuambia wanatuwekea transformer yenye haitawahi tusumbua, na kweli wakathibitisha na wakatuletea. What comes saa hii mnabadilika tena, wanabadilika wanaitaka. How special are they? Wao wanapelekewa, sisi hatuna, kwani mahitaji hapa tuna watoto tunasomesha na tuna mambo mingi, unaona.
Kaa hapa karibu na chief. Security iko tight huku ni KM.
Mimi maneno yangu hata ni kidogo, na maneno yangu ni moja. Nilisikia vizuri, nilisikia na nikaona hawa watu wakati walikuwa hapa, unaona, na saa hii tumekuja hapa kwa demonstration and picketing, hatujaona representative mmoja ama mwingine wa KPLC. Na kwa hivyo tumeona tu chief na inspector ako hapa, na hiyo hao ni security peke yake. Haya, jana inasemekana Mwafrika alikuwa hapa, na Mwafrika after kuwa hapa tulilala bila stima.
Ukweli hata tulikuwa hapa usiku kuensure that stima iko ama hakuna.
Tulilala
Nyinyi kama waendeshaji wa nduthi, before hii transformer ikuje, mlikuwa mmekaa kwa giza sana. Elezea Wakenya shida ambazo mmekuwa mkipitia before mletewe hii transformer yenye inasemekana sio yenyu iende.
Kwanza hii kitu ambayo chief amesema kana kwamba hao watu wanaogopa watapigwa. Jana mimi mwenyewe nikiwa na pikipiki niliona wakikatia stima pale na wakasema ati tutakula kiburi yetu, which is so unfortunate. Sasa wakati walisema ati tutakula kiburi yetu, wakakata stima round na sisi ili sisi tuweze kuteseka. Ukiangalia vizuri hii KM iko na watu wengi, iko na student, iko na wakaaji na iko na watu almost kila I mean, wafanyabiashara. Sasa vijana wananyongwa hapa, simu zimeenda. Niambie vizuri, ule mtu alikata stima ati sababu alifukuzwa, ule mtu ana makosa kubwa kuliko yenye wanasema tulipigwa. Kukata stima, watu wanyang'anywe simu, wengine waporwe usiku na watandikwe, hata wengine wafanyiwe raping. Huyo mtu hana makosa.
Asante sana. Asante sana na poleni.
Haya, sawa sawa. Bwana Chief, mimi nataka kupatiana direction. Sababu mimi ni mtu wa kusonga na masaa. Nataka utuhakikishie sisi stima itarudi leo ama we escalate matters further. It's not the first time. It's not the first time that you are demanding for our rights. Kitu ya pili Chief. Unaona pale tumekuandikia ile transformer ni ya KM.
Ni ya KM.
Ndio tuletee transformer. We set our tears, blood and even we were tear gassed. Therefore, we shall not allow anyone, not the president, not anyone.
Wakati mtu tunasemanga hivi, wakati mtu ako na hasira sana, si vizuri kumake nini? Decision. Sawa sawa. So tunaomba hivi, sisi hiyo maneno yote tumesikia kutoka kwenu. Tunapeleka wapi? Tunapeleka information. Ndio tuone stima imefanya nini, imerudi. Sababu haja yetu kubwa ni stima. Na stima ni haki yenu. Ni haki yenu kama Wakenya, kila mtu akuwe na nini? Na haki yake. Na stima. Sawa sawa.
Kuja kukata. So wakuje waturudishie stima. Hatuna vita. Hata kama ni hao watu wa Kenya Power tunaweza jitolea watu kama wanne ama watano, tutasimamia pale, alafu hiyo moto irudishwe.
Wakuje Rudishe, lakini hapa hatuhami.
Hatuhami.
Hapa ni makwetu, hapa ni
Na sisi tunasema tunadili na wanafunzi. Security ya university na KM ni sisi wana stima, wanadili na stima. Na ukikata stima mnakata wanafunzi. Kuna mtu anatumia laptop kwa lecture hall. Ni kweli?
Haya.